وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Leo tunataka madhalimu waondoke bila juhudi yoyote. Marahil, ngazi hizo, juhudi imefanyika usiku mchana, mateso, shida, dhiki, waliouawa wameuawa, damu zikamwaga kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mungu ndo akaingilia kati. Fauha ilaihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawaambia mitume wake, lanuhlikanna dhalimin, hawa madhalimu nitawakunguta mimi, nitawaangamiza. Si hayo tu, wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, na nitakukalisheni, kukuwekeni kwa utulivu na amani katika hizi nchi, hizi sehemu ambazo wao wanasema watakutoeni, mtakaa nyinyi kwa amani kabisa. Min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Hiyo ndio habari. Lakini hayo yatapatikana yepi hayo? Ya kuiangamiza batili na kuisimamisha haki. Liman khafa maqami, kwa yule atakaye hofu, atakayetengeneza hofu ndani ya moyo wake, maqami, kuja kusimamishwa mbele ya mahakama yangu. Kajua yani juhudi zake zote, harakati zake zote kaika mbele ya akhera, kamweka mbele Mwenyezi Mungu, hakuweka kiumbe wala hakuweka matamanio ya nafsi hapa. Khafa maqami, kaogopa kisimamo changu, heshima yangu, kaogopa kusimamisha mbele yangu, kwamba iko siku atasimamishwa, hata kuja kuulizwa. Wa khafa waidi, na akaogopa makemeo yangu. Waid, haya ndio mambo yanompandisha mtu daraja, na haya ndio mambo yanayovunja batili. Mambo mawili haya, hofu ya kweli kweli, kumwogopa Mwenyezi Mungu, antabudu Allah kaannaka taraa, harakati zako zote kwa ucha Mungu na takwa, huna chochote unachokitaka zaidi ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akhafa waid, kaogopa makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila pale alipokataza Mwenyezi Mungu hakusogea, kila kile alichomuonya Mwenyezi Mungu hakukaribia. Hiyo ndio inatakiwa hapa. Mwenyezi Mungu hakusema warajaa wa'dun au wa'di, maana kuna wa'd. Wa'd ni ahadi mbalimbali alizoziahidi Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema, ukifanya hivi nitakupa hiki. Na kuna wa'id. Wa'id ni makemeo na vitisho alivyoviweka Mwenyezi Mungu kwa kila alokuwa jeuri. Sasa hapa ucha Mungu hasa sio mtu kufanya taat, ukafanya taa nyingi, mambo mbalimbali, amali mbalimbali za kheri. Hiyo sio hoja kubwa sana ya kukupandisha daraja wewe. Kubwa sana kujiepusha na maasi, kuwa mbali na makemeo, kuwa mbali na makatazo. Hii ndio inampandisha mtu daraja. Akiwa na hofu ya kweli, na huku akajiepusha na maovu, pawa yake inayotokea hapa batili hakuna atakayesimama mbele hapo. Hii batili leo iliota pawa, iliyopata pawa na ikauta mbavu, ikapata mbawa maana katika dunia, sababu hiyo tu, hofu ya kweli Mwenyezi Mungu kwa hao waumini haipo, na hizo waidi hizo yale aliyowakemea Mwenyezi Mungu watu ndio wameyavaa. Msile rushwa, waumini ndio wako mbele. Unasikia sana riba, wao ndio wako mbele. Kutapeliana, wao ndio wako mbele. Dhulma, wao wako mbele. Khiana, wao wako mbele. Kwa mtihani, anaswali anafunga, lakini mla riba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi waumini mcheni Mwenyezi Mungu, acheni kula riba kama nyinyi waumini wa kweli, kama nyinyi waumini wa kweli. Fikiria hilo neno hilo. Ina maana kama wewe si muumini wa kweli, hujamwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, endelea kula riba zako, wa illa tafalu, na msipoisikia amri hii ya kukatazeni kula riba mkaendelea kula riba, fadhanu biharbi min Allahi wa rasuli, mhakikishe mmetangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Vita vya ghaibu tu taviweza vita vya ghaibu. Sasa ikiwa huyu muumini mwenyewe ndo anakumutwa, anapigwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, anaambia nani wa kumnusuru wewe muumini? Atanusuru nani? Yansurukumullahu fala ghaliba lakum, Allah akikunusuruni hakuna watu wa kukushindeni. Wa in yakhdhulukum, Mungu kama atakuacheni kama mlivyo, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, nani atakayekusaidieni baada ya Mungu kuacheni? Sasa hii ndio hali ilivyo. Kwa hiyo kuna vita ya ghaib, ndio unaona mara tumekumutwa huku, mara tumekumutwa huku. Kwa sababu sisi ni madhalimu, sisi ni madhalimu wadogo. Waislamu waumini leo tunakuwa madhalimu wadogo, na imikafiri na imishirikina ni dhalimu mikubwa. Na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, yusallitu dhalimu al-kabira ala saghiri, hulichukua dhalimu kubwa akaja kulisaliti kwa dhalimu mdogo, haya ingieni uwanjani, ndio wanagausana kama mapunda, ndio inakwenda hivyo. Kwa hiyo vita vya ghaibu vinatisha. Yaani adui anakuona, mambo yake yote anayajua, taratibu zako zote, udhaifu wako wote, wewe humuone. Hebu niambie hapo kuna vita hapo, kuna kukung'utwa tu. Kile unakokwenda ndio huko huko. Ndio hii leo vita vya ghaibu.
Wahindi wanasema Allah ke kora awaz nahi deti, yani bakora ya Mwenyezi Mungu haitoi sauti, unasikia tu kumuta tu kenda tu. Hiyo ndio hali. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.